Yatajulikana yote uyatendayo kila siku, dhambi ya siri au ya wazi italetwa hukumuni. Dhambi ya siri au ya wazi italetwa hukumuni. Maishani mwako ndugu, watembeaje kila siku? Hukumu ya Mungu imekuja, rekebisha njia zako. Hukumu ya Mungu imekuja, rekebisha njia zako. Sikiliza kwa makini, nyenyekea, uache dhambi, mkaribishe Yesu moyoni kwake tapata ushindi. Mkaribishe Yesu moyoni kwake tapata ushindi, kwake tapata ushindi, kwake tapata ushindi, kwake tapata ushindi.
Habari za mchana watu wa Mungu. Makambi mtaa wa Mzizima. Mbona kwa unyonge sana? Hebu tusema hivi, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Tunasimama tunakwenda. Makambi mtaa wa Mzizima 2022. Bado wengine wamekaa hawajanielewa, wale watu wa ile kikundi cha Angelos. Makambi mtaa wa Mzizima 2022. Nitakwenda kwa neema. Tusimame basi. Leo mmepata shida, mko na mwalimu Esther Manyama hujasimama. Makambi mtaa wa Mzizima 2022. Kwa nguvu za Mungu nitakwenda. Aya, mwenyekiti wenu ni mwalimu Spora Tenga Saidi.
Ninafurahi kuwa kwenye kambi la mwaka 2022 kwa neema ya Mungu. Nitamkaribisha msomaji wa fungu kuu, Mzee Geoffrey Naftal Saidi atakuja kutusomea fungu letu kuu. Lakini mwalimu wa nyimbo, viongozi wa nyimbo, ile kikundi chetu cha nyimbo, ningependa mjipange tayari kwa ajili ya kuimba wimbo wetu mkuu wa kambi, wimbo namba 41. Na watakao mkaribisha mhubiri The Angelos, mkae tayari. Walioko kwenye mahema Angelos, sogeeni huku. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Mzizima mwaka 2022. Asante. Ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Fungu lingine linapatikana katika Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana alibariki neno lake katika jina lake, amina.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na hasara, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata
Basi kwa heshima wote tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kutupatia nafasi hii mchana wa leo kujihudhurisha namna hii kwa ajili ya kusikiliza neno. Jina lako libarikiwe. Masaa haya tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Mchungaji Mbwambo atakaposimama kwa ajili ya kuleta neno la uzima mbele yetu, basi Bwana ukaguse midomo yake kama vile kwa mfano wa kaa la moto, ili neno lako ambalo umekusudia tulipate mchana wa leo likaweze kugusa mioyo yetu na hatimaye tukafae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunawaombea hata wenzetu ambao wako njiani kufika mahali hapa, basi ukawapatie usafiri mzuri, hatimaye watakapofika hapa tutaendelea kulishukuru jina lako. Asante Baba kwa sababu mibaraka yako itaonekana miongoni mwetu tutakapoendelea na makambi katika wiki hii nzima. Baba, pakawepo na badiliko katika maisha yetu na sisi tukawe mfano kwa kuwa umetubadilisha Mungu wetu. Asante, tunashukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tumeomba katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Hukumu ya aja ndugu yangu kwa watu wote wa dunia, mbele zake Mungu muumbaji wa vyote, yatawekwa wazi hukumuni matendo tuyatendayo na kuhukumiwa kwa kadri tulivyotenda. Tutasimamaje siku hiyo mbele ya hakimu mkuu? Dhambi tulizozificha zikionyeshwa, zitatuangusha au zitafutwa na hakimu. Ni heri leo tumrudie Mwokozi. Tutasimamaje siku hiyo mbele ya hakimu mkuu? Dhambi tulizozificha zikionyeshwa, zitatuangusha au zitafutwa na hakimu. Ni heri leo tumrudie Mwokozi. Leo ndugu, twahofia kuonwa na wanadamu, twajificha pale tu unapotenda dhambi, wasahau kuwa Mungu wetu aona tuyatendayo na atahukumu siku hiyo ya mwisho. Tutasimamaje siku hiyo mbele ya hakimu mkuu? Dhambi tulizozificha zikionyeshwa, zitatuangusha au zitafutwa na hakimu. Ni heri leo tumrudie Mwokozi. Tutasimamaje siku hiyo mbele ya hakimu mkuu? Dhambi tulizozificha zikionyeshwa, zitatuangusha au zitafutwa na hakimu. Ni heri leo tumrudie Mwokozi.
Tutasimamaje siku hiyo mbele ya hakimu mkuu? Dhambi tulizozificha zikioneshwa, zitatuangusha au zitafutwa na hakimu. Ni heri leo tumrudie Mwokozi, Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Mzizima mwaka 2022. Ninaona wanaotembea na magari na pikipiki ndio wengi, maana wanaenda wakiwa wamekaa. Makambi mtaa wa Mzizima mwaka 2022. Basi Bwana awabariki sana. Mchana huu wa leo nipende tena kuchukua nafasi hii ya pekee sana, kupata tena nafasi hii ya pekee kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu. Bwana awabariki sana. Bila kupoteza muda, kichwa cha somo mchana huu wa leo kinasema nguvu maradufu. Nguvu maradufu. Tuombe. Baba unaishi mapaji mbinguni, ni saa tena nyingine hii imefika. Watoto wako wanahitaji kuisikia sauti yako. Mimi ni nani? Mchana huu wa leo ninakusihi ya kwamba nitumie tu kama kipaza sauti, lakini neno likatoke kwako. Ndivyo ninavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Nguvu, nguvu maradufu. Unapoangalia katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Wafalme wa pili, nitapitia sura mbili pale, sura ya kwanza na ile sura ya pili. Nikianza na sura ya kwanza katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, Biblia inaanza kumtaja mfalme mmoja ambaye anaitwa Ahabu. Inaanza kusema ya kwamba baada ya kifo cha mfalme Ahabu, Wamoabu wakaasi Israeli. Na baada ya Wamoabu kuasi Israeli, ndipo akatokea mfalme mwingine Ahazia. Na baada ya ufalme huu, Biblia inasema mfalme Ahazia wakati ameketi juu gorofani, maana Wayahudi ni watu ambao walipenda sana nyumba za gorofa. Gorofa hazijaanza leo. Watu wanahisi ya kwamba gorofa ni utandawazi umeanza kipindi hiki. Gorofa ilianza tangu zamani. Biblia inasema baada ya mfalme Ahazia ameketi gorofani, Biblia inasema akaanguka. Na baada ya kuanguka, mfalme Ahazia akatuma wawakilishi watu waende kwenda kwa Baalzebubu kuuliza ya kwamba je, anaweza akapona ugonjwa wake? Yaani mfalme tu amedondoka gorofani. Na kudondoka gorofani, mfalme akasema ya kwamba akatuma wawakilishi ya kwamba waweze kwenda wakaulize ya kwamba je, ugonjwa wake ni wa kupona ama ni wa kufa? Na mfalme akateua watu 50. Ukisoma Biblia nasema watu 50 na akida mmoja. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema na kiongozi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaondoka wanaelekea kuuliza kwamba ugonjwa wa mfalme aliyeanguka gorofani, je, ni wa kupona ama ni wa kufa? Wakati wanatembea wakiwa njiani, watu 50 na akida mmoja, watu 50 na kiongozi mmoja, wakafika kwenye kilima fulani. Walipofika kwenye kilima, wakamkuta mtumishi wa Mungu ameketi juu ya mlima anaomba. Mtumishi wa Mungu Eliya naomba juu ya mlima.
Na mtumishi wa Mungu Eliya alivyowaona wale watu, kundi la watu linaenda linatembea, akawauliza ya kwamba mnaelekea wapi? Wakasema mfalme ameanguka gorofani, na hivyo ametutuma ya kwamba tukaulize ya kwamba je, ugonjwa wake ni wa kupona ama ni wa kufa? Eliya akawaambia wale watu, kwa sababu mfalme hajaamini ya kwamba kuna Mungu katika Israeli anaweza kumponya, hawezi akashuka katika kitanda, atakufa. Wale watu kwa sababu hawakuamini lile neno la Eliya, Eliya akaagiza moto kutoka mbinguni. Biblia ikasema ya kwamba ikateketeza watu 51, 50 na yule akida mmoja, yaani watu 51 wakateketea kwa moto. Taarifa zikafika kwa mfalme ya kwamba kundi lililotumwa likauliza ya kwamba je, ugonjwa wako ni wa kupona ama ni wa kufa? Zikafika kwa mfalme. Mfalme akasema mbona hili ni jambo dogo sana, bado nina watu wengi sana, bado ninao watu wengi. Biblia nasema mfalme akaandaa kikosi cha pili, watu wengine 50 na akida mmoja na kiongozi mmoja, waende tena kwa Mungu wa Ekroni, Mungu wa dunia, Mungu wa Baal-zebubu, akauliza ya kwamba je, ugonjwa wa mfalme ni wa kupona ama si wa kupona? Wakiwa njiani wale watu 50, kundi la pili hili, kumbuka kwamba hili ni kundi la pili, wanatembea, wakiwa njiani wanakutana na mtumishi wa Mungu Eliya ameketi juu ya kilima. Eliya anaomba. Wakakutana na Eliya. Eliya akauliza swali lile lile alilouliza kundi la kwanza, je, mnaelekea wapi? Eliya alipowauliza lile kundi la pili, wakajibu vile vile ya kwamba mfalme ametuagiza twende tukaulize, maana amedondoka gorofani, tukaulize ya kwamba je, ugonjwa wake ni wa kupona ama ni wa kufa. Wakati huo hili kundi nalo, kwa sababu wanasikiliza vizuri maneno ya aliyekuwa mfalme, yaani mfalme, hawakusikiliza vizuri maneno ya Eliya. Eliya akaagiza tena moto kutoka mbinguni, moto ukawateketeza kundi la pili la watu 50 na akida mmoja wakateketea kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa zikafika tena kwa mfalme Ahazia, kundi la pili, ya kwamba nalo limeteketea kwa moto. Na kwa sababu mfalme ana tajiri wa watu, anao watu wanaowaongoza, Biblia nasema akatafuta kundi la tatu, grupu la tatu la watu 50 tena na akida mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba watu 102 tayari wameteketea kwa moto. Katafuta kundi la tatu ambalo lina watu 50 na akida mmoja. Nao wakasafiri wakaelekea kwenda kuuliza kwamba je, ugonjwa wa mfalme Ahazia ni wa kupona ama sio wa kupona? Wakati wanatembea pia, kundi la tatu, Biblia nasema ya kwamba wakakutana na mfalme wakakutana na mtumishi wa Mungu Eliya akiwa anaketi kwenye kilima anaomba. Walivyokutana na Eliya anaomba, wakamuuliza, Eliya akawauliza mnaelekea wapi? Wakajibu ya kwamba mfalme amedondoka gorofani, na hivyo tunaenda kuuliza katika miungu ya Baal-zebubu ya kwamba je, huu ugonjwa wa mfalme aliyodondoka, je, huu ugonjwa ni wa kufa ama ni wa kupona? Lakini hili kundi la tatu likawa tofauti kidogo na ile kundi la kwanza na la pili. Maana sijui ya kwamba walikuwa tofauti kwa sababu wameona ya kwamba wenzao wameteketea kwa moto kundi la pili, na grupu la pili la kwanza wameteketea kwa moto na la pili kwa moto. Hivyo hawa wakawa tofauti kidogo kwa sababu wameona ya kwamba wenzao wameteketea kwa moto, wao wakajishusha. Biblia inasema wakajishusha kwa mtumishi wa Mungu Eliya aliyekuwa akiketi juu ya kilima akiwa anaomba Eliya akiwa ameketi juu ya kilima. Hawa grupu la tatu wakajishusha. Yule akida akamwambia Eliya, mimi ninajua ya kwamba mfalme ameasi, ninaelewa kabisa ya kwamba mfalme anakosea, ninakusihi mimi pamoja na hili kundi naomba utusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Biblia nasema Mungu akamuongoza Eliya, na alivyomuongoza Eliya hakuagiza moto kutoka mbinguni, bali Eliya akaongozana Na lile kundi la tatu wakarudi mpaka kwa mfalme Ahazia. Maana mfalme ameamini ya kwamba katika Israeli yote hakuna mtu ambaye, hakuna Mungu ambaye anaweza akamponya mfalme na ugonjwa wake aliyodondoka gorofani. Ndipo Eliya alipofika kwa mtumishi kwa yule mfalme akamwambia, kwa sababu hujaamini katika Israeli ya kwamba kuna Mungu anayeweza kukuokoa, hivyo hautashuka kwenye kitanda bali utakufa. Na siku hazikuwa nyingi sana, Biblia inasema Mfalme Ahazia akafa. Mfalme Ahazia akafa. Sasa Wafalme 2 inamwanza kumtambulisha mtu mwingine ambaye anayetaka kujifunza kazi ya kufanya uinjilisti, kazi ya kufanya kazi pamoja na Eliya. Anatokea mwingine anayeitwa Elisha. Huyu Elisha anafanya kazi, anatamani, anaziona kazi za Eliya jinsi zilivyo njema, anaona jinsi ambavyo Eliya alivyofanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Elisha ameongozwa na Roho wa Mungu na ameingiwa na Roho Mtakatifu, ameongoza jeshi hili na mpaka ya kwamba ameweza kutamka moto kutoka mbinguni ukashuka ukateketeza kundi la kwanza na la pili. Hivyo huyu Elisha anatamani kujifunza kazi za uinjilisti, kazi za baba kutoka kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaotamani kujifunza, lakini wanatamani kujifunza yaliyo mema. Wanatamani kujifunza kama vile mchungaji anavyofanya. Wanatamani kujifunza kama maisha ya mzee wa kanisa yalivyo. Wanatamani kujifunza kama vile shemasi mkuu anavyohudumia kambi. Wanatamani kujifunza kama vile mkuu wa kambi anavyoratibu vizuri kambi. Hivyo Elisha akawiwa kujifunza kazi njema za Elisha ambazo anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha, Biblia inasema ya kwamba Elisha kaanza kufanya kazi pamoja na Eliya. Na Biblia inasema baada ya kazi ya Eliya, baada ya kazi ya Eliya kuisha duniani, baada ya kazi ya Eliya kutamalaki hapa duniani, Biblia inasema kwamba saa ya kwenda mbinguni ya Eliya ikafika. Sasa kesi ikaja. Eliya ana rafiki yake aliyejifunza kutoka kwake ambaye anaitwa Elisha. Na saa imewadia ya kwamba Eliya anatakiwa aende mbinguni kama neno la Bwana linavyosema. Ilikuwa wakati mgumu kwa Eliya kumuaga rafiki yake ambaye amemfundisha kazi. Wametembea wote katika kazi. Halafu Eliya anapata wakati mgumu wa kumuaga ya kwamba Elisha ya kwamba yeye anatakiwa apae aende mbinguni. Biblia inasema Eliya akamwambia Elisha, kama neno la Bwana linavyosema, ninakusihi ya kwamba mimi ninaomba nikuache hapa wakati wewe unaenda kufanya kazi za uinjilisti hapa Yerusalemu, wakati unafanya kazi za kushuhudia, acha kama neno la Bwana linavyosema, mimi niende Betheli. Elisha kwa sababu ameelewa kama Biblia inavyosema, Elisha alishagundua ya kwamba watu washaanza kumgusia kwamba rafiki yako unayefanya kazi pamoja anaenda mbinguni. Na kwa sababu Elisha ameligundua hilo, hivyo hakutaka kumwacha Eliya. Biblia inasema pamoja na kwamba Eliya anamwambia, naomba unisubiri hapa, mimi niende Betheli, maana neno la Bwana linasema mimi natakiwa niende Betheli. Elisha anamwambia Eliya, hapana, kama Bwana Mungu aishivyo, tutaenda wote Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampenda Eliya. Hakutaka kumwacha Elisha, nikampenda Elisha. Hakutaka kumwacha Eliya kirahisi rahisi. Wakaondoka wote. Biblia inasema wakafika Betheli. Lakini kumbuka neno la Bwana linasema. Kumbuka neno la Bwana linasema ya kwamba Eliya anatakiwa apae. Na wakati huo alitakiwa aende Betheli ili amkwepe rafiki yake Elisha. Na walipofika Betheli, kwa sababu wako na rafiki yake, anaona ni jinsi gani ambavyo rafiki yake ataumia atakavyopaa kwenda mbinguni, na akamwacha rafiki yake. Walipofika tena Betheli, akamuaga rafiki yake, akamwambia, unajua, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Sikiliza nikwambie.
Kama Bwana aishivyo. Eliya anajaribu kumwelewesha Elisha, sikiliza, kama vile Bwana aishivyo, ninakusihi sana, ninakusihi nisubiri hapa, maana neno la Bwana linasema mimi ninatakiwa niende Yeriko ili nikawatangazie watu wa Mungu habari njema huko Yeriko. Elisha, sorry, majina yanafanana. Elisha anamwambia Eliya, kama vile Bwana aishivyo, sitakuacha, tutaenda wote mpaka Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hataki, kama vile Biblia inavyosema, Elisha hataki kumwacha Eliya peke yake, maana najua saa ya kwenda mbinguni imewadia, saa ya kuokolewa imefika. Unajua saa ya kuokolewa ikifika, inabidi usiache mtu anayeweza kukupatia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha hakuridhika kuachwa pale Yeriko. Kamwambia kama Bwana naye aishivyo, tutaenda wote Yeriko. Biblia inasema wakafika Yeriko. Bado Eliya anatamani kumkwepa rafiki yake aliyejifunza habari ya kazi, waliojifunza wote kwa pamoja. Natamani aendelee kumkwepa. Ndipo Biblia inasema ya kwamba Eliya tena akamwambia Elisha, unajua yani kwa mawazo yangu mimi ninavyowaza, huenda Eliya alifikiria kwamba baada ya kumzungusha Elisha, huenda mawazo yangu, huenda Eliya alifikiria kwamba Elisha atachoka, ili ya sasa amwache, ili ya kwamba Bwana mimi nimechoka sasa kuzunguka. Lakini wako Yeriko, Biblia inasema Eliya anamwambia Elisha, ninakusihi ya kwamba nikuache hapa Yeriko, maana sasa ninakoenda ni pagumu sana, ni pagumu sana, maana ninaenda ng'ambo ya mto wa Yordani, na huko lazima uvuke mto wa Yordani. Ninakusihi nikuache hapa. Elisha akamwambia, kama neno la Bwana linavyosema, sitakuacha, tutaenda wote mpaka Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha wakaenda wote pamoja na Eliya, wakaenda mpaka wakafika kwenye mto wa Yordani. Eliya, Biblia inasema Eliya akavua lile vazi, lile joho alikuwa amelivaa, akaliweka katika mto wa Yordani. Alivyoweka katika mto wa Yordani, Biblia inasema pakawa pakavu, na Elisha na Eliya wakavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakavuka. Walipofika ng'ambo ya mto wa Yordani, walipofika ng'ambo ya mto wa Yordani, Biblia inasema Eliya hakuwa sasa na ujanja. Hakuwa na ujanja. Eliya akamwambia ukweli rafiki yake Elisha ya kwamba mimi saa ya kwenda mbinguni imewadia, nitaenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo, kabla sijatwaliwa, omba neno lolote ambalo ninaweza nikakupatia kabla sijatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba neno lolote kutoka kwangu kabla sijatwaliwa. Ambapo akaomba katika Wafalme wa Pili 9, ambapo ndilo ambalo lilikuwa fungu letu kuu. Ndipo Eliya akaomba ombi Elisha akaomba, sorry. Elisha akaomba kutoka kwa rafiki yake Eliya. Eliya akaomba hili neno hili hapa, lisikilize vizuri. Naanza aya ya 8. Akawaambia, naanzia aya ya 8. Eliya akaitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akalipiga majini, maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Aya ya 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba baada ya Eliya kumpa fursa Elisha kuomba jambo analolihitaji, Biblia inasema ya kwamba Elisha akaomba roho maradufu, akaomba nguvu maradufu ambayo Eliya aliyokuwa nayo, Ambayo Eliya alikuwa na uwezo wa kuweka joho maji yagawanyike. Akamwambia Eliya, ninatamani hiyo nguvu ulionayo iingie kwangu maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mchana huu wa leo niwaambie watu wa Mzizima, ndani ya mwaka huu tumuombe Mungu atupatie Roho Mtakatifu tuwe na nguvu maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu maradufu ambayo hiyo tukiomba inaweza ikabadilisha maisha yetu. Nguvu maradufu ambayo Elisha aliyoiomba kutoka kwa Eliya. Ukisoma fungu la 10 aya 10 nasema Eliya mwenyewe akaanza kuogopa. Akamwambia, rafiki yangu umeomba neno kubwa. Umeomba neno kubwa sana. Lakini ninakwambia jambo moja tu. Kabla sijapaa unaweza ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya hapo, maana Elisha ameomba nguvu maradufu kutoka kwa Eliya, na Elisha ameomba nguvu maradufu kutoka kwa Eliya. Eliya anasita, lakini anamwambia kwamba kabla sijatwaliwa unaweza ukapokea, maana umeomba kitu kikubwa. Nguvu maradufu ambayo Eliya aliyokuwa nayo Elisha kaiomba awe nayo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo nguvu tunazozitamani kwenye kambi hili, ya kwamba tumuombe Mungu atupatie Roho Mtakatifu, ya kwamba tuwe na nguvu maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama ni mwanakwaya uimbe ukiwa na nguvu maradufu. Kama ni mhubiri uhubiri ukiwa na nguvu maradufu. Kama ni mwalimu ufundishe ukiwa na nguvu maradufu. Biblia inasema baada ya hapo Eliya akasogea mbele kidogo, na gari la moto likaja likamchukua Eliya akapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Eliya anapaa kwenda mbinguni, Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwangalia rafiki yake akiwa anapaa kwenda mbinguni. Biblia inasema Elisha akalia sana kwa uchungu, akararua vazi aliyokuwa amelivaa kwa uchungu, maana anamuona rafiki yake aliyemfundisha kazi anatwaliwa anaenda mbinguni. Biblia inasema Eliya wakati Eliya anapaa yuko juu angani, akarusha lile joho ambalo Eliya alikuwa amelivaa akampatia Elisha. Alivyompatia Elisha, Elisha akalichukua lile joho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo Elisha alikuwa ng'ambo ya mto wa Yordani wakati Eliya anatwaliwa kwenda mbinguni. Sasa Eliya anatakiwa avuke ng'ambo ya mto. Kumbuka alivuka akiwa na rafiki yake. Kabla hajaomba nguvu maradufu, alivuka akiwa na rafiki yake Eliya. Na kwa sababu amepewa lile joho, safari inaanza kurudi Yeriko, kurudi Betheli. Anafika tena kwenye mto wa Yordani akiwa peke yake. Akalia kwa uchungu kama Biblia inavyosema. Akalia kwa uchungu, na lile joho ambalo Eliya aliyompatia akaliweka kwenye mto wa Yordani. Akalia kwa uchungu, akamwambia Bwana, yuko wapi Mungu wa Eliya? Ninatamani Mungu wa Eliya nimuone ili uniweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pakawa pakavu, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameomba nguvu maradufu kutoka kwa Eliya. Ndio maana akawa na uwezo wa kuvuka pakavu. Yale mambo ambayo Eliya alikuwa anayafanya, Elisha naye anayafanya, maana ameiomba nguvu maradufu. Anaanza kuipima nguvu aliyopewa na Eliya kwa kuvuka kwenye mto wa Yordani. Anaanza kuipima kwa lile joho ambalo Eliya aliyompatia katika mto wa Yordani. Anaanza kuvuka akipima nguvu ambazo alizoziomba. Mchana wa leo, kwa nini tusiombe nguvu maradufu ili tunapotamka Bwana aweze kutupatia, tunapoomba Bwana aweze kutusaidia, tunapohitaji Bwana aweze kutupatia. Ukiendelea na kisa kinaonyesha jinsi ambavyo Elisha anavyofanya makubwa kwa sababu ameomba nguvu maradufu. Ukiendelea na kisa cha Wafalme wa Pili, anafika sehemu huyu Elisha, Maana tayari ameomba nguvu maradufu. Nataka nikupitishe uone jinsi ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyo na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu Elisha ameiomba hii nguvu maradufu kutoka kwa Eliya wakati wanavuka, wakati amevuka yeye akiwa peke yake, anafika ng'ambo, anafika eneo ambalo Biblia inasema ya kwamba linazama pooza. Linazama pooza. Maji yake tu yapo yapo tu. Biblia inasema ya kwamba huyu Elisha, maana ameomba nguvu maradufu, akachukua kijiti akakiweka kwenye kile kijiti cha maji, na Biblia inasema ya kwamba maji yakawa matamu hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Elisha ameomba nguvu maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inamsaidia Elisha kufanya makuu. Lakini hakuishia hapo. Elisha siku moja alikuwa anatembea. Ukisoma vizuri hicho kisa utasoma mwenyewe vizuri ukiwa nyumbani. Ikiwa Elisha anatembea akiwa anaifanya sasa ile kazi. Anaifanya ile kazi ambayo amejifunza kutoka kwa Eliya, ambayo amejifunza tangu Eliya kabla hajatwaliwa. Biblia inasema ya kwamba akakutana na mama mmoja. Huyu mama ambaye Biblia inasema, Biblia ya Kiswahili habari njema inasema ya kwamba mama aliyekuwa tajiri anamuona kila siku Elisha anatembea na begi kubwa sana. Balo maana Elisha alikuwa anatembea na begi kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu. Yule mama alikuwa ni mtu ambaye anamjua vizuri Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mme wangu, ninakusihi sana, kuna mtumishi wa Mungu kila siku anapita hapa. Kila siku mtumishi wa Mungu anapita hapa. Ninakusihi sana, ninakusihi sana, tumjengee kibanda hapa ili huyu mtumishi wa Mungu anapomaliza safari zake za uinjilisti, anapomaliza kazi yake ya utume, asiende mbali, apumzike hapa nyumbani. Hao ni wamama ambao Mungu amewabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanawake ambao wamebarikiwa wanasapoti kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ambao wameomba, wana Roho Mtakatifu, wanasapoti hata makambi. Wanapoona kuna jambo fulani ambalo haliendi vizuri kambini, haijalishi kwamba ni mwanamke, lakini anatamani ya kwamba kambi liwe zuri, anatamani ya kwamba asaidie kambi liweze kuwa kambi bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wanawake ambao wanaomfahamu Mungu. Yule mama akamwambia Elisha, sorry. Mwambia Elisha sasa, maana tayari mama amezungumza na mme wake ya kwamba anatamani ya kwamba abaki pale, abaki kwenye lile eneo anapomaliza shughuli zake. Na huyu mme wa watu, sio kwamba maana angekuwa wanaume wa sasa hivi huenda wangesema ya kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume sio bure, huyu atakuwa amepewa limbwata, mbona anamsikiliza sana mme wake, anamsikiliza sana mke wake, sorry. Huyu sio wa kawaida. Lakini huyu mwanaume naye ni mtu anayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwaambia jambo zuri na mke wake, jambo linalohusiana na swala la wokovu, sio mme wa kupinga. Huyu mwanaume hakupinga, maana naye alimfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona uko nyumbani unazungumza, lakini mama unatoa hoja nzuri, baba naye anapinga, ujue hapo tayari kuna shida hapo nyumbani. Baba hakupinga hoja ya mama, maana ameiona hoja ya mama ni nzuri, inasapoti kazi ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema baada ya hapo huyu Elisha akatafutiwa chumba akaketi pale. Lakini Elisha alipata changamoto. Kuna changamoto ambayo Elisha aliyoipitia baada ya kukaa pale. Maana kwanza amefika kwa yule mama. Mama wa watu hana mtoto. Ameishi kwenye ndoa muda mrefu. Mama hana mtoto. Lakini kwa sababu amemkaribisha mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anambariki mama, anamwambia mwakani majira kama haya utashikilia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida za kusapoti kazi ya Mungu. Maana ukisapoti kazi ya Mungu, Mungu hawezi akakuacha kama ulivyo. Yaani kuna watu ambao wanasema fulani tu, mzee fulani atatoa.
Wewe acha atoe. Wewe utaishia tu kuona baraka za watu zinapitia tu kwingine, wewe utaziona baraka. Maana huyu mama amekuwa mbaraka kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na kwa sababu amekuwa mbaraka, anambariki huyu mtumishi wa Mungu, anatembea, amembariki na mtumishi wa Mungu akambariki mama. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwamba kwa nini baraka zinaambatana na kupewa kwanza. Hata mtu unaweza ukafika nyumbani, hata sisi wachungaji, naweza nikafika nyumbani, tusipokaribishwa chakula naweza nisiseme ubarikiwe. Lakini ukitukaribisha vizuri, tukala chakula, tutamaliza jamani, familia hii ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana baraka zinaambatana na kutoa. Kuna watu wanatamani wabarikiwe lakini hawataki kutoa. Mama anapokea baraka kwa sababu amekuwa mbaraka, amekuwa mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema ya kwamba Elisha baada ya mwaka mmoja, kukufupisha kisa, mama akapata mtoto. Na baada ya kupata mtoto, Biblia inasema mtoto akakua. Na baada ya mtoto kukua, akawa na uwezo, anatoka huko nje, anacheza na wenzake, anawacheza na watoto wenzake. Maana mtoto tayari amekuwa, mtoto tayari amekuwa mtu mzima, amekuwa. Kwa sababu hiyo, wakati huo Elisha naye yuko kwenye majukumu yake ya kikazi. Yuko kwenye majukumu yake ya kikazi. Changamoto inayomkuta Elisha ni kwamba Elisha wakati akiwa kwenye majukumu ya kazi, mtoto akiwa nyumbani, Biblia inasema mtoto akaanza kulalamika. Akawa analia kichwa kichwa. Kichwa kichwa. Kwa bahati mbaya, Biblia inasema yule mtoto akafa, ambaye aliyepatikana kwa baraka za mtumishi wa Mungu Elisha. Mama akamtuma mjakazi, mfanyakazi kule Elisha aliko. Nenda. Usimwambie mtumishi wa Mungu kwamba mtoto amekufa kama atakuuliza, ila mwambie anahitajika nyumbani. Mtumishi wa Mungu Elisha alivyomuona mjakazi anakuja, swali aliyomuuliza, nyumbani ni salama? Mtoto hajambo? Ukisoma vizuri hicho kisa, mtoto hajambo, badala ya kusema mtoto amekufa, akasema tu hajambo, lakini unahitajika nyumbani. Biblia inasema Elisha alipofika nyumbani, anaingizwa kwenye chumba na mkuta mtoto tayari ameshafariki. Na alimuombea mama apate mtoto, na mama hana mtoto mwingine. Ndipo kwa sababu nilitaka nikupitishe mwanzo kabisa uone jinsi ambavyo nguvu Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kwa nguvu katika maisha ya mwanadamu. Maana Elisha ameomba nguvu maradufu, na ndio maana anakuwa na uwezo wa kufanya miujiza ambayo mwanzoni alikuwa hana uwezo wa kuifanya, lakini baada ya kuipokea nguvu kutoka kwa Eliya, anaye anafanya makubwa. Na Yesu asifiwe sana. Elisha anaingia ndani, anawaamuru kwamba watoke. Biblia inasema akaweka mkono wake juu ya mkono wa kulia juu ya mkono wa kulia wa mtoto, mkono wa kushoto juu ya mkono wa kushoto wa mtoto, kichwa juu ya kichwa cha mtoto, mguu wa kulia juu ya mguu wa kulia wa mtoto, na mguu wa kushoto juu ya mguu wa kushoto wa mtoto. Hatimaye Biblia inasema ya kwamba yule mtoto akapata joto, akaanza kupiga chafya, akaanza kunyanyuka, maana Elisha aliomba nguvu maradufu kutoka kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo yule mtoto akawa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu maradufu ambayo hiyo tukiwa nayo, ambayo hiyo nikiwa nayo, ambayo hiyo kwaya zetu ikiwa nayo, ambayo hiyo viongozi wa kanisa wakiwa nayo, kanisa litabadilika. Ambayo hiyo wainjilisti wakiwa nayo, maeneo mapya yatafikika. Maana saa zingine hata inakuwa ugumu kuyafikia maeneo mapya, maana saa zingine tunatafuta ugumu wa kutafuta wahubiri, maana hatujaiomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema baada ya hapo mtoto akawa hai tena. Ninapoenda kumalizia katika kitabu katika sura hiyo ya pili, huyu huyu Elisha anafanya jambo lingine.
Anafanya jambo lingine ambalo Elisha pia analifanya. Elisha ni katika aya ya 4 sasa. Elisha sura ya 4, sorry, sio aya ya 4. Huyu Elisha anaanza kutembea njiani. Elisha alikuwa na tatizo. Alikuwa ana upaa. Anatembea kichwani ana upaa. Na kwa sababu ana upaa, akakutana na vijana ambao Biblia inasema wakaanza kumdhihaki. Wakaanza kumdhihaki Elisha. Maana Elisha alikuwa na rafiki yake Eliya, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Na hivyo watu wote walifahamu ya kwamba Elisha alifanya kazi pamoja na Eliya. Na watu wote walifahamu kabisa ya kwamba Eliya alipaa kwenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo wakaanza watoto wadogo wakaanza kumdhihaki Eliya. Wakaanza kumdhihaki Eliya. Wanaanza kumdhihaki, wanamtania. Eliya akitembea kufanya kazi, Eliya wanamfuata nyuma, wanaanza kuimba, wanamwimbia paa mwenye upaa, paa mwenye upaa. Le jambo, kwa sababu Elisha alikuwa ni mtu mwenye upaa, likamuuzi, likamkasirisha Eliya. Likamkasirisha Elisha. Sema haya majina yanaenda kama yanafanana. Kamuuzi Elisha. Biblia inasema kwamba Elisha akamgeukia. Elisha akamgeukia Eliya. Akageukia wale watoto. Alipogeukia watoto akawalaani. Wale watoto 42 wakatokea dubu wawili wakararuliwa. Wale watoto wote wakateketea kwa sababu ya nguvu maradufu. Elisha anayafanya yote haya kwa sababu ameomba nguvu maradufu. Ndio maana anafanya miujiza, anafanya makuu, maana ameomba nguvu maradufu. Mchana huu leo, kwa nini usiombe Roho Mtakatifu ili akufanyie kazi katika maisha yako, ili uweze kufanya nguvu maradufu? Unapofanya kazi, sifanyike kazi maradufu. Unapofanya uinjilisti, ufanyike maradufu. Unapoombea mgonjwa, wagonjwa wapone. Tunapoombea wenye shida, wenye shida wabarikiwe, maana tayari tuna roho maradufu. Ni ombi langu kwamba katika kambi hili Bwana aweze kutusaidia ili Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho ikae juu yetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yetu, ili pale ambapo tunapochoka, pale ambapo tunapokata tamaa, pale ambapo tunaposhindwa kuendelea na safari, nguvu hii iweze kutusaidia. Pale ambapo tunapokatia tamaa familia zetu, pale ambapo tunapokata tamaa juu ya masomo yetu, pale ambapo tunapokata tamaa juu ya mahusiano ambayo hayana faida, pale ambapo tunapokata tamaa juu ya biashara, pale ambapo tunapokata tamaa kwa sababu tu ya muda mrefu ya kutafuta kazi, Bwana aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na akatubariki katika jina lake. Amina.
Wapendwa, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya somo la mchana wa leo la nguvu maradufu. Hakika tutamlilia Bwana kwa ajili ya nguvu maradufu. Kwa pamoja niwaite wale waimbishaji wetu tuimbe tena ule wimbo mkuu wa kambi namba 41. Baada ya hapo nitawakaribisha mwenyekiti wa kambi, sijui ni katibu, kwa ajili ya matangazo. Kwa furaha tusimame tuimbe wimbo namba 41 pale tunapomlilia Bwana kwa ajili ya nguvu maradufu.
Shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Tuombe. Baba unaishi mapajuu mbinguni, asante sana kwa mchana huu wa leo. Tumeisikia sauti yako ya kwamba katika kambi hili tunahitaji nguvu maradufu. Bwana tusaidie. Mchana huu wa leo ninaombea kila familia, ninaombea kila kijana, ninaombea kila mzee aliyekuwepo kwenye kambi hili, ya kwamba hata kama kuna changamoto mbalimbali anayoipitia, lakini kupitia mafundisho ya makambi haya, Bwana ukamsikie sawa sawa na mapenzi yako. Kuna watu waliokuja kwenye makambi haya, wengine wakiwa ni wagonjwa. Bwana ninakusia kwamba kwa sababu tu wamekanyaga eneo hili, Bwana wakapone katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa sababu ninaamini ya kwamba kila mmoja utambariki kadri upendavyo. Ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.